Kuhusu sarafu za mtandaoni zinazotolewa na watu ama kampuni binafsi, Benki Kuu ya Tanzania imetoa tahadhari kwa umma kuhusu athari zinazoweza kupatikana kwa kujihusisha na sarafu hizo. Kwa kuzingatia umuhimu wa maendeleo haya katika anga za kidijitali, tuliona umuhimu wa kuwa na mada katika mkutano huu kuhusu sarafu za kidijitali, uzoefu, vihatarishi na usimamizi. Niseme tu kuwa hata Benki Kuu ya Dunia na IMF hivi karibuni waliiasa El Salvador kuto kutumia cryptocurrency kama fedha ya nchi kwa sababu ya kuhofia madhara makubwa ambayo yangeweza kutokea kwa nchi hiyo. Mheshimiwa Rais, kwa miaka mingi benki kuu zimekuwa zikihifadhi dhahabu kama sehemu ya akiba ya fedha za kigeni kwa mujibu wa miongozo ya Shirika la Fedha la Kimataifa IMF. Dhahabu inayostahili kuhifadhiwa kama akiba ya fedha za kigeni lazima iwe na kiwango cha ubora kisichopungua asilimia 99.5. Ubora huo wa dhahabu unajulikana kama monetary gold. Katika azma ya kuboresha akiba ya fedha za kigeni nchini na kwa kuzingatia kuwa bei ya dhahabu katika soko la dunia imekuwa ikiongezeka kwa miaka ya hivi karibuni, Benki Kuu ya Tanzania imeendelea na maandalizi ya kununua dhahabu yenye ubora unaotakiwa kutoka viwanda vya kusafisha dhahabu vilivyopo hapa nchini. Kiasi cha dhahabu kitakachonunuliwa kitazingatia lengo la kuimarisha akiba ya fedha za kigeni na lengo la sera ya fedha la mfumuko wa bei. Kwa hiyo mafanikio ya Benki Kuu katika kununua dhahabu yanategemea kasi ya viwanda vyetu kuanza kuzalisha dhahabu yenye ubora unaohitajika. Nichukue fursa hii kukupongeza Mheshimiwa Rais kwa juhudi zako zilizofanikisha kupatikana kwa mkopo wa masharti nafuu kutoka IMF kwa ajili ya kushughulikia changamoto za Uviko 19. Kupitia juhudi zako, serikali iliweza kupata dola za Marekani milioni 567.25 kutoka IMF mwezi Septemba 2021. Fedha hizo zimesaidia kuimarisha akiba ya fedha za kigeni. Hii inaonyesha dhamira yako ya dhati katika kuhakikisha uchumi wetu unakuwa kwa kasi zaidi. Napenda kukuhakikishia Mheshimiwa Rais, Benki Kuu ya Tanzania itaendelea kuhakikisha mfumuko wa bei unakuwa wa kiwango cha chini, thamani ya shilingi dhidi ya fedha za kigeni inaendelea kuwa imara na mabenki yetu yanakuwa na ukwasi wa kutosha ili kuongeza mikopo kwa sekta binafsi na kuchangia ukuaji wa uchumi. Mheshimiwa Rais, naomba nimalizie hotuba yangu kwa kurudia kutoa shukurani zangu kwako kwa kutenga muda wako kuja kutufungulia mkutano huu. Ni matumaini yetu kuwa mkutano huu, kama ilivyo mikutano iliyotangulia, utakuwa na mafanikio makubwa kwa kuwa utatoa fursa ya kipekee kwa taasisi za fedha na wadau wengine kutoa uzoefu wao kuhusu mada zitakazojadiliwa katika mkutano huu wa 20 wa taasisi za fedha. Mheshimiwa Rais, nashukuru sana.